Athari lazima ipatikane, lazima uweze kufanya switch ambayo itakuwa inaambatana, yaani lazima waweze kusajili au kuinua mchezaji mwingine kama Mzize. Itawalazimu kumtafuta mtu kama Aziz Ki kiulazima kabisa, kwa sababu mchezaji Aziz Ki kuamua michezo kila siku anaamua. Huyo Mzize naye ameanza ku step up. Tumeona mchezo dhidi ya Mazembe alichokifanya, lakini kwenye ligi baadhi ya michezo ni mchezaji ambaye amekuwa sasa, anajua kabisa mimi ni mmoja kati ya wachezaji tegemeo hapa katika hii club. Sawa, fine. Mimi kwangu mimi naona ukiuza ukaleta replacement ambayo ina tija, it's okay to me, yeah. Kwa sababu so far Yanga ndio ana kiwango kizuri kuliko Kagera, lakini ukija kwenye ukiachana na current form, lakini ukija kwenye record pia katika michuano mbalimbali Kagera amefungwa mara nyingi na Yanga. Kama dau ni kubwa na mlengo ni ilikuwa ni Yanga kuonekana imekuwa, ukuaji wa klabu sio mafanikio tu na timu kushinda vikombe.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera utakuwa naye Medadi Usmandoro. Huu ni mwendelezo wa taarifa za kimichezo na leo tumekuja kwa JUSTIN KESSY, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, atueleze kuelekea weekend ya moto, weekend ya michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League ambayo inarudi. Young Africans anaikaribisha Kagera kwenye uwanja wa KMC, lakini Simba atakuwa Tabora siku ya Februari 2 akikutana na Tabora United. Tuko na JUSTIN KESSY na atatufahamisha kinaga ubaga kwa ndani zaidi hizi taarifa za kimichezo na kuizungumzia michezo yote miwili. JUSTIN KESSY, mambo vipi?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bongo TV au sio?
Yeah, Bongo Headlines.
Headlines, safi sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko poa, of course. Tunakuwa tunafurahia kwa sababu michezo ndiyo chakula chetu, of course, yeah.
Okay. Weekend ni ya moto sana. Young Africans uwanja wa KMC anamkaribisha Kagera. Kagera ambaye anasuasua sana na duru la pili limeshaanza. Tutazame kwanza huo mchezo. Huo mchezo utakuwa wa namna gani? Kwenye upande wa kiufundi.
Ni nafasi ya Yanga kuendelea kujidhatiti vizuri kwa sababu wapo katika hali ya kuweza kurejesha au kupambania nafasi yao ya kwanza, kwa sababu tunafahamu Yanga ndio bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara, hiyo iko wazi. Lakini kama haitoshi, sio tu Tanzania bara, Yanga amedominate soka la ndani hapa kwa takribani miaka mitatu, na kwa maana ya ligi mara tatu, FA mara tatu, lakini pia ngao za jamii. Katika ngao za jamii nne amechukua mara tatu, kwa hiyo lazima umpe credit yake. Ametoka kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, na kitu cha pekee ambacho saa hii kikubwa zaidi ni ligi, kinachofuata FA, then inakuja ndio hiyo ngao ambayo amekwisha chukua. Kwa pia ana nafasi ya kuhakikisha nyota wake wanapunguza pressure, kwa sababu wanaweza kawa bado na ile pressure ya kukumbuka kilichotokea kwenye michuano ya CAF Champions League. So kwangu mimi na hakiki unaweza mchezo ukaanza na kasi sana au ukaanza kwa Kagera kuwaheshimu vizuri sana Yanga wakiwatia pressure, mchezo ukasogea, lakini naamini ni rahisi kwa Yanga kupata matokeo ya alama tatu muhimu. Yeah.
Kwa nini umeona urahisi kwa Young Africans na sio kwa Kagera Sukari?
Kwa sababu so far Yanga ndio ana kiwango kizuri kuliko Kagera, lakini ukija kwenye ukiachana na current form, lakini ukija kwenye record pia katika michuano mbalimbali Kagera amefungwa mara nyingi na Yanga, lakini ukitoka hapo quality walionayo wachezaji wa Yanga huwezi ukaifananisha na Kagera kwa chochote wala benchi la ufundi. Yes, Kagera wamekuwa wakiuliza maswali makubwa sana kwa Yanga na Simba, sio leo sio jana, tunafahamu hiyo, ishakung'oka viti pale Benjamin Stadium na nini na vitu kama hivyo, lakini sioni nafasi ambayo Kagera anaweza kumzuia Yanga sasa hivi, kwa sababu focus ya Yanga saa hii, cha kwanza, priority yao ya kwanza ni kurejesha ligi kuu Tanzania bara. Yes.
Na tunamuona Young Africans huko kwenye kurejesha ubingwa wake.
So far amezidiwa alama moja na anayeongoza ligi ambaye ni Simba mnyama mkali, Simba Sports, wekundu wa Msimbazi, baya ubwela, si ndivyo? Lakini Yanga anayemfuatia wametofautiana alama moja, lakini ana uwezo mkubwa wa kufunga timu yoyote hapa ndani. Namba zinaonekana, tuwezi kutaja timu moja moja, lakini aina ya nyota alionao ni nyota wa kiushindani. Yanga ya kiushindani, kila siku narejea na kuongea hili, imetengenezwa na Nabi na baadaye imeendelea kuimarishwa, wakaja Gamondi.
Na sasa yupo Ramovic, lakini ukumbuke ana nyota pia kama kina Chama, ni wachezaji ambao wana experience kweli kweli na kushinda vitu tofauti tofauti katika ligi yetu. So kwangu mimi nampa nafasi kubwa sana Yanga katika kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Urejeo wa Maxi Mpia Nzengeli unaongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans?
Exactly, kwa sababu ukisema wachezaji ambao msimu uliopita wa 24 25, no 23 24 ambao wameperform zaidi Tanzania, tatu tano bora katika wachezaji wa eneo la kiungo mshambuliaji hapa Tanzania, huwezi ukamwacha Max. Wachezaji watano eneo la kiungo mshambuliaji waliocheza kwa kiwango cha juu chenye mwendelezo, huwezi ukamwacha Max Nzengeli. Kwangu mimi binafsi, discipline ya hali ya juu, kusaidia timu kwenye eneo la kukaba, eneo la kushambulia, eneo la kuamua michezo, eneo la kupiga nje ya box, eneo la ndani ya box, eneo la kutengeneza nafasi, kucheza kwa nguvu, kuonekana na hali ya ushiriki na wenzie, timu yake ni hali ya juu, work rate yake ni hali ya juu. So far urejeo wake na fomu ambayo alionyesha siku ile, Max Nzengeli ni mchezaji mzuri sana ambao tumepata kuwapata hapa nchini kwa kweli kwenye ligi yetu.
Sawa, twende kwa Patrick Isla, Patrick Mwenda. Patrick Mwenda alipata nafasi kwenye kombe la CRDB na alionyesha kiwango kizuri. Patrick Mwenda unamuona akiingia kwenye kikosi moja kwa moja?
Kwa sababu ya majeraha alionayo Yao Kouassi Attohoula, na ukumbuke unapomzungumzia Israel Mwenda unazungumzia wachezaji wa ngazi ya kimataifa, kwa sababu kucheza Simba alafu ukaenda Singida alafu unaingia Yanga alafu wewe ni mchezaji wa national team material kutoka under 17, 21 na kwingineko huku juu kashafika pia. Huyu ni mchezaji mkubwa sana kwa nchi yetu hapa Tanzania katika mabeki wa pembeni. Huwezi kumwacha Israel Mwenda. So kwangu mimi namtakia heri. Kwa Kibwana Shomari anaweza akapata nafasi dhidi yake au akacheza wawili. Tumeona siku ile kocha akifanya hivyo, na sio mara ya kwanza. Hata walivyokuwa kwenye national team ya wale vijana walikuwa wakicheza wote upande mmoja, kwa sababu wanaweza kushift, mmoja akienda mwingine anabaki, mwingine akibaki mwingine anaenda, which is yeye ni mahiri zaidi katika eneo la ushambuliaji, accuracy zake za cross of course anaonekana. Ndio maana pia ana umahiri mkubwa sana katika kupiga free kick kwa sababu ana uwezo mzuri sana, ana shabaha nzuri sana. Kwangu mimi namtakia kila laheri kwa sababu akifanikiwa Israel Mwenda, Tanzania imepata mtu faida zaidi. Na ukumbuke tuna michuano ya CHAN, kama haitoshi pia tuna michuano ya AFCON 2025 na kesho kutwa huko 27, kwa sababu wale ndo vijana ambao tayari wameshaingia kwenye mfumo na umri wao unaruhusu, potential ya hali ya juu, work rate yake kubwa, aggressive of course, work ability yake no doubt.
Sawa. Tukibakia hapo hapo Young Africans, jana wametoa taarifa kwamba wachezaji wake wawili wanaweza wakaachiwa mwisho wa msimu huu wa 2024 2025, akiwepo Clement Mzize pamoja na Aziz Ki. Hawa wachezaji wanapata faida gani kwenye kuachiliwa katika kipindi hicho kama deal litakuwa done?
Kwangu mimi kama dau ni kubwa na mlengo ni ilikuwa ni Yanga kuonekana imekuwa, ukuaji wa klabu sio mafanikio tu na timu kushinda vikombe na kuwa na uwezo pia wa kutoa nyota ambao wanaingiza fedha pia kwenye klabu, kwa sababu football it's a business, na kama ni biashara, maanake moja kati ya biashara zake la pia ina uwezo wa kuuza na kununua kwa bei rahisi na kuuza kwa bei mbaya. Hiyo nayo ni moja kati ya biashara. Kwa kama watafanikiwa yeye Yanga kuingiza zaidi ya mfano bilioni 1.5 tu kwa Mzize ambaye wao wenyewe wanahitaji more than 3 billions, lakini wakiweza kuuza 1.5 billion plus kwa Mzize, yani dola 800,000 huko 900,000, watakuwa wamefanikiwa sana katika moja ya vitu vyao wamewahi fanya katika soka la Tanzania, hususan uongozi wao ambao uko chini ya mhandisi Hersi Said. Na ni katika kuongezea hilo ni faida ambayo inaenda kuipata Tanzania, anaenda kupata exposure zaidi, anaenda kwa sababu mchezaji ukishanunuliwa bei kubwa, maana yake unaenda kuwa na demand kubwa kuliko ile timu unayoenda. Tunafahamu Waarabu walivyo na kwenye soka, watu ambao mashabiki wao wanahitaji week in week out upate mafanikio, ucheze vizuri, na kule intensity yao ni kubwa. Kwa hiyo akienda kuimarika Mzize zaidi, maana yake Tanzania imeongeza nguvu zaidi ya wachezaji wa kimataifa. Tunaelewa vizuri, kwa sababu Msuva amepita kule, na of course Msuva siku zote anatubeba national team no doubt, kina Samatta au kina nani, wacha watoke waende wakaongeza exposure, waendelee kukua. Faida ya klabu zetu zitauza, lakini zitaendelea kuonekana kwamba nchi hii ina vipaji vikubwa zaidi na venye na hali ambayo ya kuifanya taifa lipate tija kwenye eneo la timu ya taifa of course.
Young Africans kuwaondoa wachezaji kama wale A-list kwenye kikosi inaleta athari yoyote?
Athari lazima ipatikane, lazima uweze kufanya switch ambayo itakuwa inaambatana, yaani lazima waweze kusajili au kuinua mchezaji mwingine kama Mzize. Itawalazimu kumtafuta mtu kama Aziz Ki kiulazima kabisa, kwa sababu mchezaji Aziz Ki kuamua michezo kila siku anaamua. Huyo Mzize naye ameanza ku step up. Tumeona mchezo dhidi ya Mazembe alichokifanya, lakini kwenye ligi baadhi ya michezo ni mchezaji ambaye amekuwa sasa, anajua kabisa mimi ni mmoja kati ya wachezaji tegemeo hapa katika hii club. Sawa, fine. Mimi kwangu mimi naona ukiuza wakaleta replacement ambayo ina tija, it's okay to me, yeah.
Okay. Lakini wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye ligi yetu wakienda katika mataifa ya kaskazini huko mwa Afrika, wengi wanashindwa kuperform vizuri. Tunaona kama wakina Miquissone walienda lakini walishindwa kuperform vizuri na viwango vyao vikateteleka. Ukipata nafasi ya kumshauri Mzize, utamshauri nini kama kipaji kutokea hapa Tanzania?
Kufeli kwa mchezaji au kufanikiwa kwa mchezaji ina vitu vinne. Cha kwanza ni yeye mwenyewe anahitaji nini kwenye hiyo klabu anayoenda na wapi alipotoka. Kufahamu thamani yake wakati amechukuliwa kwenda kwenye hiyo klabu. Aina ya nyota ambayo ameenda kukutana nao huko katika ushindani wa mmoja mmoja baina ya eneo ya position ambayo anacheza. Lakini kitu kingine ni cha kuangalia na cha makini zaidi, yeye bado ni kijana mdogo sana. Faida kwa taifa, akifeli yeye maanake Tanzania ni wachezaji ambao sio level ya kimataifa, which is mimi siwezi amini hilo. Na sio lazima uende ufeli, kwa sababu Msuva hakuanzia moja kwa moja Wydad Casablanca. Alianzia klabu ya chini, akapanda klabu ya kati, baadaye akaenda Wydad Casablanca. So inaonekana pia inawezekana watu kuendelea kuimprove viwango na kukua katika nafasi kama zile. Kwa hiyo so to me naamini kama anajitambua na ana watu sahihi wanaomsimamia, akiwa na nidhamu nzuri, na uhakika atafika mbali zaidi.